DsInTheMorning. Ni aje, ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo tayari kabisa kudrop na stori zote kibao ambazo zinafanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Stori ya kwanza leo hii nataka nikuambie kituo kikubwa cha redio kule nchini Marekani ambacho kinafahamika kama Hot 97 kimetoa tamko la kutokupiga tena muziki wa Tekashi pindi tu akitoka gerezani, au sio? Mmoja kati ya wamiliki wa kituo hicho maarufu sana cha hip hop kule nchini Marekani ameuambia mtandao wa TMZ kwamba kipindi Tekashi akitoka gerezani na kuachia kazi mpya, basi asitegemee kuchezwa kwenye kituo hicho, au sio? Kazi yake yoyote ile. Wameeleza kwamba hawakuwahi kuwa shabiki wa muziki wa Tekashi, lakini pindi amekubali kushiriki katika makundi ya kihuni pamoja na uhalifu, ndio amejichimbia kaburi mazima na hawatasubutu kabisa kucheza ngoma yake yoyote ile, au si bana? Nikusanue kwamba Tekashi alitaja listi pia mtu kama Snoop Dogg pamoja na Cardi B kwamba wanahusika pia kusponsor makundi ya kihuni kule nchini Marekani. Story nyingine kubwa leo hii nataka nikusanue kwamba rapper Pusha T Elmanusura zichape stejini ilikuwa ni baada tu ya mtu mmoja mkubwa sana wa rap kule nchini Marekani ambaye anafahamika kama Wale kumfanyia surprise wakati ana perform kwenye live performance ya Rolling Loud mwaka huu 2019. Pusha T alikuwa hajui kwamba jambo gani linaenda kutokea, lakini Wale alivamia stage na kumsurprise Pusha T. So ambacho kilitokea ni kama unakiona kwenye video, jamaa aliamaki na kuanza kustaka kama kuzichapa hivi, akiwa anajua kwamba labda ni shabiki huenda amevamia stage bila ruhusa na anataka kumwattack. Story nyingine kubwa leo hii nataka nikwambie, kwenye maisha ya binadamu kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, lakini kubadilika na kuamua kuchagua upande mwingine ni jambo lingine la kawaida kabisa kwenye life la mtu yoyote yule, au sio? Gigy Money ametuhabarisha kwamba huenda akawa na knowledge ya kufundisha wanawake wengine pamoja na wasanii mbalimbali kubadilika kwenye maisha yao. Ameamua kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kurudi upande wa Mungu na kuendelea kuwaasa wasanii kibao tu kwamba si lazima kuvaa nguo za kuogelea tu kwa kuiga hivyo, au sio? Lakini si lazima pia kunywa pombe za gharama sana, lakini sometimes inapaswa kumcha Mungu na kufata yale ambayo yako mema kwenye jamii. Nataka nikusanue stori moja kubwa, ukishangaa ya Musa utaona Firauni. Kuna Waswahili washasema hivyo. Kwa yale yote ambayo walipata kuyasikia kuhusiana na Michael Jackson au pengine kuyashuhudia, ikiwemo kujibadilisha sura na mengine mengi tu. Mwanamuziki mkongwe ambaye alishakuja hadharani kabisa kujiita yeye ni shoga na ameolewa, anaitwa Elton John, amesema nguli huyo wa pop alikuwa na matatizo ya akili, yani Michael Jackson alikuwa na matatizo ya akili. Elton John amesema hayo kwenye kitabu chake kipya ambacho kinafahamika kama Me, ambacho kitatoka Jumanne. Amesema kwamba mtu ambaye amemuona marehemu MJ tangu akiwa na umri wa miaka 13 alishangazwa na vitendo vyake vingi vya ukubwani, hasa kipindi cha katikati ya maisha yake. So kitabu hichi kimetoka leo Jumanne, lakini ndani yake kuna vitu vingi vya kumchambua Michael Jackson, na Elton John amesema Michael Jackson alikuwa na upungufu wa akili na Mungu tu ndo alikuwa anajua maisha yake ambavyo anayaendesha. Story nyingine kubwa leo kupitia DsInTheMorning, as I told you kwamba rapper DMX amejipeleka mwenyewe katika kituo cha kutibu waathirika wa dawa za kulevya na msongo wa mawazo rehab, akiwa ni katika moja ya mikakati yake ya kujikita katika malezi ya familia na kuwa soba, au sio? Imempelekea kuahirishwa kwa show zake kadhaa ikiwemo ile 36 Mafia Reunion pamoja na Rolling Loud ambayo ilifanyika Jumamosi iliyopita. Tangu atoke gerezani mwezi Januari, DMX amekuwa busy sana kufanya kazi, ikiwemo ziara yake, ikiwemo kushiriki katika ziara ambayo inafahamika kama It's Dark and Hell is Hot, au sio? Pia kutayarisha albamu yake mpya ambayo amepromise inaweza kuja soon, na mtu kama Swizz Beatz amehusika pia kwenye kureshape albamu hiyo na kutengeneza midundo kadhaa. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.